Maelezo yanayoeleza maana ya neno itifaki au protocol ni aina ya utaratibu katika shirika
au serikali au mahali, jinsi ya mambo kwenda katika
utaratibu wa viwango. Ha? It's an official procedure or a system of rules governing affairs of state or diplomatic occasions or functions. Na tafasiri nyingine inasema ya kwamba ni makubaliano fulani katika shirika
au katika mkutano
fulani jinsi mambo yanavyopaswa kufanyika au mtiririko wa matukio unapaswa kuwa namna gani. Hiyo
inaitwa itifaki.
Yaani kwa mfano umeandaa labda semina mahali hapa au
tumeandaa conference mahali hapa.
Mtiririko wa matukio, mtiririko wa wasemaji, viongozi na wageni watakavyokaribishwa, ule mtiririko kuhakikisha kwamba mambo yamekaa vizuri, ile ni itifaki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninavyoona kuna wengine wanaona haya mambo si ya kiroho haya. Bado tuko rohoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeah, bado tuko rohoni kabisa. Yeah. Kwa hiyo neno jingine linalotumika kwa maana ya itifaki ni makubaliano au agreement au sentiment, yani
manake ni kitu kile kile kwamba
ni makubaliano, nini kikae vipi. Kwa hiyo maanake ni kwamba tunaweza tukatengeneza itifaki yetu hapa katika namna ambayo ni tofauti na sehemu nyingine. Ha? Kwa sababu ni makubaliano, mambo yetu yaende hivi, inakuwa ni utaratibu.
Okay, kwa wale mnaoweza kusoma hiyo Kiingereza, namba 4 inasema kwamba it is an official set of procedure
for what action to take in a certain situation. Eh? Ni aina ya utaratibu mzuri wa kiofisi, mambo yaendeje, yakaaje katika hali fulani. Yeah, kwa hiyo hii ilikuwa ni tafasiri tu ya maana ya itifaki. Sasa tuone mfano kidogo kwenye Biblia. Je, swala linaloonyesha mambo ya itifaki limeongelewa wapi angalau? Naomba nisaidie
pale sasa, msomaji wangu
ambaye unayo hiyo microphone, naomba tusomee huo mstari. Luka
14 mstari wa 8
mpaka wa 10.
Nitasoma Luka mstari wa 8 hadi wa 10. Biblia inasema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katikati ya kiti cha mbele, asije kwamba amekualika mtu mwenye kustahiliwa kuliko wewe. Akaja yule aliyealikwa wewe na yeye na kukuambia, mpishe huyu, ndipo utakapooza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Mstari wa 10, bali ukialikwa nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akuambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi, ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe.
Bwana asifiwe. Tunachokiona hapa ni Bwana Yesu aliongea juu ya itifaki katika harusi za eneo lile la wakati ule. Maana Yesu aliongea mambo ambayo hali halisi ilikuwa inaendelea katika ile jamii. Kama ukialikwa harusini, si unajipeleka kwenye High table. Pengine jina lako haliko kwenye high table. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu anapenda kukaa kiti cha mbele chenye heshima akifika mahali pa maana. Lakini Bwana Yesu akasemaje? Ukialikwa, ukae mahali ambapo hapako na pako kawaida, ili yule anayejua nani akae wapi atakuja kukuchukua akupeleke mahali unapopaswa kufanya nini. Hiyo ni itifaki kutoka kwa Bwana Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Itifaki kutoka kwa Bwana Yesu anaeleza utaratibu na wa ufanye nini unapoenda kwenye shughuli. Ndio maana kwenye shughuli huwa kuna high table, sijui kuna nini, kuna level mbalimbali kwenye event. Na hata wapambaji tunaona wanapamba vitu taratibu katika mtiririko fulani wa tofauti tofauti. Kwa hiyo itifaki ni swala la kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni swala la kiroho kabisa kabisa kabisa. Sasa kwa nini tunajifunza itifaki? Kwa sababu kanisa ni community, kanisa ni jumuiya, ibada zetu zina utaratibu wake, na tunaweza tukawa na utaratibu mzuri ili kuboresha zaidi mtu au kiongozi aweze kujisikia vizuri kwamba oh, hawa watu wako orderly, wana utaratibu, nimefika pale nikakaribishwa vizuri. Bwana asifiwe. Nimefika mahali fulani, tatoa mfano mmoja. Kuna petrol station fulani, ukikata kona tu, unapoingia tu tayari watu kama 6 7 hivi wanakuwa nini, wanakupungia mkono, wanakukaribisha, kila mmoja anataka uende kwake. You feel welcome. Ha? Sasa sehemu nyingine unaenda mpaka unapiga honi, jamaa wanapiga story tu. Kama vile hakuna mtu, yani kama hahusiki kabisa na wewe kabisa. Sasa ukienda sehemu mbili hizo, yani kutakuwa na sababu ya msingi ya pekee sana kurudi kwa yule ambaye hajakupa welcome, hajakukaribisha. Lakini ukikumbuka ulivyokaribishwa na watu 6 7 pale, sema yani nikipita ile njia lazima nitaenda kuweka mafuta pale, sababu ile mwaliko wao, ule ukaribisho wao tu unakutia moyo, unajifanya ujisikie wa maana, ujisikie kwamba wanakuhitaji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika kusanyiko, katika kanisa pia tunapaswa tuwe na itifaki iliyo njema ambayo itafanya kila kitu kikae vizuri, na hata mgeni akifika ajisikie vizuri, aone kwamba tunajali, tulijali kuja kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe fikiria, siku moja nilipokuwa Marekani, nilimkaribisha Pastor Ore akaja. Sasa wakati tumeenda, siku zote nilikuwa nachukuliwa na mtu kunipeleka kanisani. Kwa hiyo nilikuwa sijui huwa anapaki wapi. Yeye alikuwa ananishusha kwanza, alafu anaenda kupaki. Sasa siku hiyo sasa inabidi tupaki mahali ambapo tutaiacha gari pale, alafu sisi tuondoke wote. Sasa nilipofika, tulivyotokeza tu hivi, walipoona sura yangu tu hivi, hey, that is Pastor Cheo. Pastor's parking here. Pastor's parking here. Tukapelekwa mahali ambapo ni very special, ambapo yani ukipaki mpaka mgeni wangu na yeye akajisikia vizuri kwamba hey, these people are caring. Na kutoka pale tukasindikizwa mpaka mahali ambapo tunaenda kukaa. Kama wewe ni mgeni tu unapita kutembelea makanisa, unafanya tours, unatafuta mahali pa kusali, utaendelea kuzunguka?
Si ndio umefika? Eh?
Wapi tena utafute wapi?
Wapi tena? Wapi tena? Eh?
Sasa maana yake ni
nini? Ni kwamba protocol yao iko, itifaki yao iko vizuri na ina make sense kwenye church growth. Inaleta maana kwenye ubora wa ibada, inafanya ibada iwe bora zaidi. Kwa hiyo tunapoongea juu ya itifaki katika kanisa, kuna faida kama hizo ambazo ni za muhimu sana. Kwa sababu kila siku kanisa linapaswa kuwa na milango iliyo wazi ya wageni wa kila aina kuja. Lazima liwe na itifaki, liwe na protokali jinsi linavyofanya mambo yake, ili ionekane kwamba hawa watu, kwamba mahali hapa hapajakaa shagarabagara, pamekaa na utaratibu mzuri. Sasa napenda tuangalie katika maeneo muhimu ambayo tukiaja na tunaweza tukajadili hapa na pale ili kuboresha utendaji wetu. Sehemu ya kwanza ni katika ibada kanisani. Nimeshaanza kugusagusa kidogo, lakini hebu twende sasa katika mtiririko vizuri. Tuangalie itifaki katika ibada kanisani. Katika ibada kanisani hapa nikiangalia naona kama amekaa vingunge wenyewe wa
kanisa. Bwana asifiwe.
Sasa tunapaswa kujua kwa nini tunafanya hivi. Ha? Tunapaswa kuelewa kwa nini tunafanya hivi. Tunafanya hivyo kwa sababu hii ni katika ibada au katika kusanyiko, celebration service, lazima liwe na watu wanaosimamia. Bwana asifiwe. Lazima pawe na watu ambao wanaosimamia. Kwa hiyo ukaaji wao unakaa katika namna ambayo inasaidia utendaji wao kazi. Mchungaji kama amekaa pale, lazima awe karibu na mtu ambaye anaweza akamsaidia akiwa anahitaji kitu chochote. Ndio maana lazima mzee kiongozi akae pale ili awe tayari kufanya nini? Kutumwa hapa na pale. Bwana asifiwe. Ndio maana yake. Kaa kwa ajili ya nini? Kwamba kama kuna kitu kimekaa hakijakaa sawa sawa, aweze kushauriana na mchungaji. Na wachungaji wasaidizi nao wanakaa, hawakai mbali ili kuangalia kama kuna msaada wote unahitajika kwa ajili ya katika kufanikisha ibada. Kwa hiyo ukaaji unakuwa katika utaratibu fulani. Hii ya ukaaji nadhani haina shida sana, ila nimeona kuna tatizo wakati mwingine. Wale tulioanza mwanzo kabisa, kila mtu ana siti yake. Lakini waliokuja nyuma wanahangaika siti mpaka leo. Na wale wa zamani hawataki kuachia zile siti. Na hawataki kujua wale wageni, wale viongozi waliokuja nyuma wanakaa wapi. Sasa
hii inaonyesha picha kwamba kanisa hili
halina mtu anayesimamia nini? Itifaki. Bwana asifiwe. Unaweza kuona kama it's not a problem, lakini it's a problem. Sio kwamba kuna wazee fulani, naomba nisiwataje, akija anakaa sehemu fulani, akija anaondoka,
anakuta pale pamejaa, anaenda anakaa kule nyuma,
alafu anapotea tena siku zingine. Akija basi mwingine angalia, anakaa pale, praise wakiwa pale, wakiwa wanamvamia pale.
anakuja
Basi anabaki wa kutangatanga tu, yeye hana mahali pake. Nobody cares. Nobody cares. Kama huyu mzee wa kanisa anapaswa kuwa na siti wapi? Sasa
inaonyesha kwamba bado
Hatuko vizuri kwenye nini? Itifaki. Kwa sababu itifaki inapokuwa nzuri inampa comfortability mgeni yule ambaye bado hajaiva kufika mahali kwamba I am part of this family, I can make a place for me. Bado Sawa.
hana ile confidence.
Unanielewa? Ha? Nikimhamisha Rusi hapo hana shida, anaweza akaenda kaa kule, akaenda kule, it's okay. Lakini kuna mgeni nikimhamisha hapa, yani naweza imetoka hivi. Ha? These people, they want me but they don't care where do I sit.
Okay.
Kwa hiyo ukaaji wa viongozi, kwa sababu unapompa mtu anapokuwa kiongozi anahitaji recognition. So who are the leader who has been ahead of me, who are taking care of me? Nobody. Okay, ukaaji wa viongozi. Endapo kingine, endapo kuna mgeni mhubiri au mgeni wa kiserikali, nani anaangalia kwamba okay, huyu atakaa wapi? Sisi kanisa ni dogo, kwa hiyo mara nyingi unakuta kwamba okay, these are the seats zinaangaliwa, eh?
1 2 3
Lakini akizidi, wakija kama watatu wanne hivi, utamhamisha mzee wa kanisa hapo? Eh? Kama anajua itifaki, yeye mwenyewe atajipanga kwamba hapa tuna mgeni,
kwamba
hawa wageni yeye ambao na yeye watatoka wampishe hapa na pale, kutengeneza orderly ya nani vizuri.
wakae hapa, alafu na kuna ambao
Kwa hiyo itifaki inapaswa kuweka nafasi ya vizuri. Okay, mhubiri anapokuwa mgeni tunampokea kutoka wapi? Hebu microphone weka vizuri. Suppose askofu mkuu anasema leo nakuja kusali kwako Pastor Deus, anapokelewa kutoka wapi? Eh? Mwenye jibu anyoshe mkono ili apewe microphone. Hamjui? Eh? Wewe una microphone, wewe usijibu. Wewe unatakiwa upeleke microphone. Haya. Mpe.
We'll take it from downstairs. Right back on the parking.
Huh?
On the parking.
On the parking. Okay, Elder Mary? The same. Okay. Sawa. Okay, unajibu tofauti pale.
Tofauti kama amekuja aishi hapo Dar es Salaam, anaishi Dodoma, na amekuja kuhubiri hapo. Ya kwanza kufanya sisi kama kanisani tunampokea airport, tunampeleka sehemu guest. Ye siku ya ibada tunaenda kumpokea pale guest, ndio tunamleta hapo kanisani.
Okay. Amefafanua zaidi. Amepanua zaidi. Okay, sawa. Asante. Okay, hilo ni wazo jingine. Je, wageni wote tutakao tunawapokea kutoka kwenye parking? Okay. Hebu mpe Kagoro hapo. Ametikisa kichwa, kwa hiyo anajibu tofauti.
Wageni wanakuwa na ligi tofauti. Wapo ambao wanakuja na daladala, nao ni wageni.
Wanakuja Ndio.
Na daladala. Kwa hiyo ikiwezekana, endapo najua kwamba nakuja na daladala fulani, then we make arrangements kwamba bwana ukifika pale utakuta mtu chini, kama ni kesi ya hapa. Kama ni mtu ambaye anakuja na gari au na usafiri, preferably tunaandaa parking. Maana hapa tulipo hali ilivyo hatuna kwamba tumereserve. Kwa hiyo inabidi tumefanya pre-arrangement za parking yake. Tumpokee pale chini na kupanda naye juu. In the event that kama mchungaji aliyosema kwamba in the event ni wageni wale ambao anatoka kina Pastor Johnson Kiza, kina nani wale hawa, sasa ni arrangement ndefu kwamba we make sure kwamba we pick him from his residence, in this case inakuwa ni hotel.
Okay.
Na sisi hapa tumeshaandika sheria kwamba ni sleep in.
Okay. Asante sana. Okay, kwa hiyo kuna tofauti tofauti na kuna wengine tutawapokea wapi kutoka kwenye lift, eh? Okay. I wish the ushers were there. Nani ni ushers hapa?
Wewe mimi na wewe sio usher. Si ulikuwa usher wakati fulani? Au mambo yalipoanza kunyoka nyoka basi tena. Okay, ndio maana nilitaka viongozi wote waje kwa tunaongea mambo mengi leo. Okay, yeah. Kwenye eneo la ushers, wakati mwingine hii kazi ya ushering tunaiona kama vile ni ndogo sana, lakini ni ya muhimu sana ikifanywa vizuri. Inagusa sana watu sana kama itafanywa vizuri. Kama tunaweza tukawafundisha tukawaelekeza ma-ushers vizuri. Kwanza ma-ushers, moja ya sifa ya ushers, lazima wajue watu sana, ili anapotokeza mgeni tayari awe na identity kwamba huyu ni mgeni. Bwana asifiwe. Ushers lazima wajue, kwa kanisa dogo kama hili, watu ambao around 250, ni kwamba kuwafahamu 80% to 90 ni kitu kinawezekana kabisa. Kwa hiyo moja ya sifa ya ushers awe anayewajua watu, kwa sababu hawezi kutoa special attention anapoona mgeni amefika. Ha? Mgeni akifika anatakiwa apelekwe mahali, akaribishwe, na kabla hajakaribishwa kukaa, mgeni afahamu washroom ziko wapi, alafu aende kukaa. Kama kuna sanitizer anapita kwenye sanitizer, alafu anaenda kukaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo okay, hiyo ni juu ya wageni. Katika ibada, nafasi ya mchungaji. Nafasi ya mchungaji huwa ni kuwakaribisha wageni maalum na kuwatambulisha vizuri kadri inavyowezekana. Nafasi ya mzee wa kanisa ni kumsaidia mchungaji. Kwa mfano kufungua ibada na kadhalika. Mara nyingi ibada za Jumapili hazina shida. Bwana asifiwe. Lakini ibada za katikati sana sana ninamtupiaga mzigo Pastor Jim, lakini unakuta anakuwepo mzee wa kanisa, yeye ana habari kwamba okay, napaswa kwenda kufungua ibada. Lakini kiprotokali, yani ni kwamba mzee wa kanisa, moja ya kazi ambazo tuna ile application tulionayo Jumapili katika ibada zote za katikati ya wiki pia inakuwepo kwamba ilifanyike kwamba okay, wakati wa kufungua ibada mzee wa kanisa yani kama hakuna aliyeandikwa kwamba ni zamu, ni kwamba mzee wa kanisa aliyepo lazima automatically ajue kwamba Mimi ni
Mzee wa kanisa, I'm responsible
kufanya kwenda kufungua ibada. Mzee wa kanisa kama hayupo, shemasi kama haupo, unajua hey, mimi ndio nafuata hapa. Haleluya. Mimi ndio nafuata hapa kwa ujasiri kabisa najua kwamba angalia tu hiki 1 2 3 hapa hakuna mzee wa kanisa, lakini shemasi nipo. Naenda unafungua ibada. Sasa kufungua ibada ni moja ya responsibility za wazee wa kanisa, na mzee wa kanisa anaweza hata kumuuliza mchungaji, naona kuna neno lolote, ndio naenda kufungua ibada hivi, naona kama sijaona kiongozi mwingine zaidi ya mimi. Unaenda kwa ujasiri kabisa, kwa sababu ni ibada inatakiwa, yani ibada inaposimamia, kufungua ibada ni kusimamia ibada. Bwana asifiwe. Akija akafungua mtoto wa Sunday school, yani hatuipi heshima ibada. Kwa sababu si kwamba watoto lakini ni kwamba
ule uongozi
ambao Mungu ameuweka anauheshimu.
Kwa hiyo tunavyofanya
kitu katika maongozi tunaonyesha tunaiheshimu ile ibada. We are not honoring somebody, but we are honoring the Lord ambaye ametuweka katika nafasi, na yeye ndiye tunamhudumia katika hii ibada. Kwa hiyo kiongozi unaposimama unasimama. Amen. Karibuni sana, hamjachelewa sana. Wapenda tena tulikuwa tunaongea kuhusu wao. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana dada Atutaz. Okay, tulikuwa tunaongea juu ya itifaki katika ibada, na tumesema kwamba itifaki katika ibada, mchungaji ana sehemu yake na mzee wa kanisa ana sehemu yake. Mchungaji msaidizi wake wa karibu, mzee kiongozi, mchungaji msaidizi, mzee kiongozi, na wazee wote wanafuata pale. Kwa hiyo ikitokea kwenye ibada uko mzee peke yako, ujue wewe you are responsible to take control. Bwana asifiwe. Mchungaji yuko pale, lakini mzee wa kanisa ndio uko wewe tu hapo. Elder Robert, I don't need to tell you. You just need to know that, hey, is everything in order? Check everything. Inabidi ukafungue ibada na kuweka mambo yote sawa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndio maana ndio hierarchy yenyewe kwamba mchungaji, kutoka kwa wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, endelea hivyo na kadhalika. Sawa. Okay. Protokali ya kufunga ibada, mara nyingi kama mchungaji yupo huwa anamkaribisha mzee wa kanisa kwa ajili ya closing. Hiyo ni itifaki ambayo tumeweka na inaweza ikabadilishwa, na ikibadilishwa tunapeana taarifa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika ibada itifaki katika ibada inakuwa na mambo hayo machache. Okay, na mengine nitarudia kule nyuma. Sasa naomba twende namba 2. Namba 2 ambayo ni ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa pili, eh? Namba 2 ukurasa wa pili. Katika ibada nje ya kanisa. Katika ibada nje ya kanisa. Tunaposhiriki ibada kwenye matukio nje ya kanisa, kwa mfano misiba, harusi na kadhalika.
Bwana asifiwe. Okay, kwa mfano mwenzetu fulani amefiwa, sasa tunaenda kwake kwenye ibada ya kuaga. Okay, let's say hata kabla ya hapo, shemasi wa eneo akifika pale, ukifika pale mzee wa kanisa upasi kukaa tu kama nani, kama mtu mwingine.
au mzee wa kanisa
Kama eneo lile lina shemasi ambaye yuko
active, basi unacheki na shemasi, yani ni
kujua namba moja, aliyekufa labda ni mzazi wa mshirika. Okay, marehemu alikuwa anasali wapi? Nani watasimamia ibada? Lazima kujua mapema kwamba nani atasimamia ibada. Kama kanisa tunasimamia ibada, kwa hiyo tunajua kwamba okay, kwa hiyo tunaenda kujipanga kama kanisa kuja kusimamia ibada. Kanisa fulani ibada.
linasimamia Labda nitoe huu mfano.
Tulipoenda ilikuwa kwenye ibada ya kumwaga mama yake Grace Ilonde. Walikuwa wanasimamia Walutheri, sio? Sawa. Sawa. Hamkwepo? Eh? Yeah, Walutheri walisimamia ibada. Sasa katika ule msiba sikujua kwamba Askofu Kameta pia alikuwepo, na sikujua kuna washirika wangu wangapi walikuwepo. Kwa mimi nikafika nikakaa huku nje nje kidogo, kwa sababu hatukufanya protokali yoyote ya kufuatilia what is what. Sasa washirika wa Askofu Kameta ndio waliniona kwanza, sio washirika wangu. Ndio wakaja kunichukua kule nje, wakaenda kule ndani wakanitafutia pa kukaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Manake wale protokali wamefundishwa. Protokali wamefundishwa. Sasa tunapojua protokali, kwa hiyo tukienda kwenye misiba, wewe lazima ujue kwamba kiongozi wako anakaa wapi. Kuna utaratibu wote. Viongozi, wachungaji wanakaa wapi? Ambia okay, hapa. Haya. Hapa nafasi ya mchungaji wangu atakaa hapa. Sawa. Na kama tunasimamia ibada sisi, kwamba kwa hiyo mchungaji anakaa na viongozi wake wa karibu, kwa sababu atahitaji labda mtu kuongoza uimbaji, atahitaji kumtuma mtu fulani, nini kifanyike kusimamia ile ibada.
kwa hiyo inakuwa
Viongozi mnakaa karibu na mchungaji pale. Wewe unajua kwamba nafasi yako, mimi ni shemasi, mbele yangu wako wazee wa kanisa. Hao wanapaswa, sio unakaa kule nyuma mnasubiri ubebwe kule upelekwe kiti cha mbele. Hiyo ni tofauti sasa. Bwana Yesu alisema kwamba ukienda kwenye banquet ukae kiti cha, ili mwenye sherehe akija akutoe kule akupeleke kwenye nafasi ya heshima. Lakini tunapoongea habari ya umeenda kwenye msiba wa mshirika wetu amefiwa na kanisa linasimamia ibada, kanisa linasimamia ibada, au kanisa letu halisimamii ibada, lakini unajua kabisa mchungaji wako atafika na viongozi wengine watafika, na wewe umewahi pale, angauliza itifaki iko vipi pale. Huyu alikuwa ni hapa ni kwa kiongozi wetu, hapa ni kwa mshirika wetu.
Mchungaji anakuja kwenye hii ibada, mchungaji wake anakuja, samahani, Mr. MC au sijui nani nani, okay, naomba kuona mchungaji akifika atakaa wapi, wazee wa kanisa tumesimamia, wazee wa kanisa watakuwa wapi? Kwa hiyo tukiweka namna ile tunaonyesha kwamba tuko orderly and taking care of the service. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukifika pale usikae kama mgeni, unakaa kiti cha nyuma unasubiri mtu aje kutoe kule, hata tokea yule mtu. Alafu utaondoka, mchungaji, viongozi wako pia wamekaa shagarabaga, lakini kumbe wewe ndio upaswa kuweka mambo sawa. Pastor Jini anaelewa tulipoenda kwenye msiba juzi tulijificha wapi? Mtu mmoja akapigwa na jua sana mpaka okay. Hiyo nimeongea juu ya ibada inayofanyika nje ya kanisa. Okay, kwa hiyo nafasi ya mchungaji kama ni ibada nje ya kanisa, kama ni basi na wewe ni kiongozi umewahi, kabla mchungaji hajafika utauliza wachungaji wanakaa wapi ili uweze kupata nafasi ya mchungaji pale, au viongozi unakaa wapi kama kuna nafasi ya viongozi. Kama hakuna maandalizi yoyote, kwa hiyo unaangalia okay, what is the solution, unakuwa na jibu nini kifanyike. Okay, hivi vitu vyote nimeshavieleza katika maelezo. Mzee wa kanisa anafanya nini, shemasi. Tunaposema kwamba kwa mfano shemasi wa eneo fulani, shemasi wa eneo inapotokea tukio fulani kama la msiba, yeye ndiye mtu wa kwanza kufika kuuliza haya maswali yote. Msiba utasimamiwa na nani kikanisa, yani nani atasimamia ibada, alafu ndio atatoa taarifa huku kwenye uongozi kwamba okay, familia inasema 1 2 3. Kama hawajatoa mwelekeo, basi tunasubiri mpaka watoe mwelekeo. Lakini kama shemasi hajafika pale, mzee wa kanisa umefika, uliza zile logistics zote mahali pale, kwamba msiba umetokea, je, marehemu alikuwa anasali? Kama ni mshirika wetu, uliza straight, okay, huyu alikuwa mshirika wetu, kikawaida kanisa lake ndio linasimamia kwenye mazishi. Kuna objection yoyote? Hakuna. Sisi tunawasikiliza kanisa. Kwa hiyo tuna take over kwenye preparation. Okay, kwa hiyo tunaiona katika nafasi ya mzee wa kanisa katika protokali hiyo na shemasi kama hivyo. Okay. Protocol katika thamani ya huduma tulizonazo. Okay, hii mambo nani nyingine. Okay, wafanyakazi wa kanisa au mtumishi wa kanisa. Hapa sijui niseme ni itifaki au ni ethic, I'm not sure. Okay. Okay. Kikubwa hapa ni kwamba mfanyakazi wa kanisa itifaki yake ni kutunza siri za kanisa. Kutunza yani kwa mfano, okay, you get to know so many things. Mfanyakazi wa kanisa, okay, labda secretary wa mchungaji au mtunza fedha, una siri zote za kanisa. Ni kinyume na utaratibu kuongea na mtu yoyote bila yani bila hakuna cha, yani ni kwamba unaongea na mtu, unaongea na your immediate boss only, na kama amekuuliza swali, lakini hatupeleki mambo ya kanisa nje ya kanisa au ya viongozi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, kwa mfano mimi naweza nikaongea na Elda Kagoro, lakini naongea naye sio sahihi akaongea na, sio yote tutayoongea anaongea na mzee wa kanisa mwingine. He keep them na mimi nayaweka. Ha? Au Lusu unaongea na Elda Kagoro, unajibu maswali yake, lakini atakacho kujibu hupaswi kwenda kuongea tena na mzee mwingine wa kanisa. Ni confidential, ni siri za kanisa. Ha? Itifaki ya kanisa inavunjwa tunapo peleka nje ya mpaka ambao sio mahali pake. Yeah. Kwa hiyo protokali katika dhamana, kwa sisi ambao tuna dhamana ni kutunza siri za kanisa kama mfanyikazi wa kanisa, kama mzee wa kanisa, kama shemasi na kama wachungaji. Bwana asifiwe. Kama wachungaji tunaongea kama wazee katika bodi ya wazee au katika kikao cha viongozi. Tukimaliza pale naishia hapa, sio stories tena za kupeleka kwenye kusanyiko. Na unajua kanisa sio limited company. Bwana asifiwe. Kanisa sio limited company. Ha? Kanisa is a living organism. Ni kiumbe, ni kitu kilicho hai. Ha? Kwa sababu ni kitu ambacho kiko hai, uhai wake uko katika roho. Uhai wa kanisa uko katika roho, na roho ndiyo hizi, na roho ndiyo sisi tumeungana hapa katika roho kumtumikia Bwana Yesu. Sawa. Kwa hiyo tunapofanya kitu ambacho kinatengeneza amani, ndio afya ya hiki kiumbe kanisa kinaendelea kustawi. Tunapokitengenezea mazingira ya kustawi. Yaani kanisa ni kiumbe kilicho hai ambacho kinastawishwa na Roho Mtakatifu, na sisi ni viungo katika hiki kiumbe, huu mwili. Kanisa ni mwili wa Kristo unastawishwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapotengeneza, pakitokea kitu ambacho kimeviolate principle zake, linaanza kusinyaa. Ha? Pakiwa na maneno yasiyo sahihi yametoka upande huu akaenda upande huu, kinaleta kudhoofisha nini? Hichi kiumbe ambacho kinaitwa kanisa, ambacho ni very sensitive, sio company limited. Ha? Company limited ni kwamba 1 2 3, ikitokea hivi peleka kwa HR. Hatuendi kwa HR. HR wetu hapa ni Roho Mtakatifu. Ha? HR wetu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana kuna vitu ni kwamba yani lazima kuna vitu naweza nikaongea na mtu, hata mke wangu simwambie, it ends there, it's over, kwa sababu sitaki kipate mwanya wa kutokeza tena the other side, ha? Ili ikaleta kuzofika hiki kiumbe kikakosa afya. The church is an organism, a living organism, ni kiumbe kilicho hai. Kwa hiyo tunapaswa kukaa katika maadili yake ya usafi na kutengeneza amani kote, yani iwepo amani. Bwana asifiwe. Nisaidie tusome Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen. Nitasoma Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, mzee usimkemee, bali umuonye kama baba, na vijana kama ndugu, wanawake wazee kama mama, wanawake vijana kama ndugu, Wa kike katika usafi wote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema do not rebuke an elder man. Hii ni protokali ambayo Bwana ameiweka katika uhai wa kanisa lake ambalo ni kiumbe kilicho hai. Manake ni kwamba inawezekana mzee akakosea. Inawezekana akakosea, lakini akikosea siwezi ninavyoongea na kijana mdogo na nipoongea na yeye ni tofauti. Bwana asifiwe. Anasema do not rebuke an elder, usimkemee kiongozi. Na kwa kijana okay. Nani Edo David, hebu nisomee kwa Kiingereza hiyo kwako.
Do not rebuke an elder man harshly,
Harshly. The second piece.
but exalt him as if he were your father.
As exhort him like if he's your father. Eh? Eh? Yaani uongelee kwa hekima na kumheshimu kama mzazi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo hali halisi ya kanisa, ndio maana katika kanisa kesi ya kila moja iko tofauti. Hapa huyu mbona ulifanya hivi na huyu mbona ulifanya hivi? They are different. Nafanya kulingana na uongozi wa mwenye kanisa. How do I talk to this elderly man? How do I talk to this young brother? Kuna uongozi, yeye anaendelea kusimamia na yeye ndio tunamtegemea atupe hekima jinsi ya kuongea na huyo mzee katika udhaifu wake, huyo kijana katika udhaifu wake, huyo mzee katika mafanikio yake. Basi lazima tupate uongozi. Ndio maana tunahitaji kuombewa sana viongozi, kwa sababu lazima tuongozwe na Roho, na kanisa lazima liongozwe na Roho Mtakatifu ili liweze kustawi. Bwana asifiwe. Kanisa lazima liongozwe na Roho Mtakatifu ili liweze kustawi. Kwa hiyo neno la msingi hapa, kuheshimiana, kumheshimu kila mmoja ni muhimu sana. Ha? Amesemaje? Treat the young one like you.
Treat young men as brothers.
Treat young men as brother, yani kama Kiswahili anasema kama ndugu. Inaleta the same meaning, eh? Eh? The same meaning, kama ndugu. Inapungua kidogo, eh? Like a brother, yani kama like a brother, like brother maana yake mtu wa karibu kidogo, eh? Mtu wa karibu. Okay, whatever it is, lakini nadhani mmeelewa. Ni kwamba kijana umhudumie kama ndugu, like a dear brother, kama ndugu mpendwa. Hiyo ni protokali ya handling to one another katika kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Kuna mwenye swali? Kipengele cha mwisho kina discussion pale kidogo. Swali, mchango. Okay. Huh?
Tunayo kwenye
Second. Ukiwa unasema kwa wageni wa serikali.
wageni wa serikali. Yeah.
Kwa wageni wa serikali, ndio nilikuwa nilisema tu pale kwamba kwa sababu sisi ni kanisa dogo, ni kwamba Wanapaswa wakae wawe na sehemu yao tofauti na okay. Okay, kwa mfano mkuu wa wilaya akija utamkalisha ha? Wapi? Halo? Atakaa wapi?
Muda mimi nipambane na hali yangu ya
Sasa tuseme kwa mfano amekuja askofu mkuu na mkuu wa wilaya wamekuja. Elder Anson, mpe microphone. Ongea kwenye microphone iwe faida kwa wale ambao wanatusikiliza, watasikiliza kwenye recording.
Kwa mawazo yangu, anapokuja labda askofu mkuu na mkuu wa wilaya, kwanza wanapokuwa wanakuja, kuna njia mbalimbali kwamba wamekuja kwa mwaliko au wamekuja tu kwamba imetokea wamekuja. Kwa mfano kama ni mkuu wa wilaya tumemwalika kama ni mgeni wa mchungaji kiongozi, na kwa shughuli maalum ambayo mchungaji kiongozi anamtaka huyo mkuu wa wilaya aweze kuifanikisha. Kwa hiyo hawa ni wageni ambao lazima wakae karibu na mwenyeji wao.
Wote wawili.
Wote wawili.
Okay, that makes sense.
Ndivyo ninavyofikiria. Lakini kama ni mkuu wa wilaya amekuja wakati wa ibada inaendelea, imetokea tukajua kwamba huyu ni mkuu wa wilaya, kwa heshima yake atawekwa katika kiti kizuri cha mbele, lakini si lazima awe karibu na mchungaji, au akapata sehemu nyingine yoyote nzuri, lakini si lazima awe karibu na mchungaji.
Okay, sasa asante sana. Kuna mwingine anataka kuongezea? Hakuna. Okay. Sasa hapo ndipo tunarudi kwenye ile kule nyuma kwamba tusema kwamba wasaidizi wa mchungaji okay, labda niseme hivi, wasaidizi wa mchungaji katika itifaki ni wazee wa kanisa. Sawa. Kwa hiyo ushers au mashemasi wakiona kuna kiongozi amekuja, wanatoa taarifa kwa mzee wa kanisa yeyote aliyo karibu nao. Mzee fulani, hapa kuna mkuu wa wilaya ndio ameingia. Amemaliza huyo. Wewe unatakiwa uendelee kutoka hapo. Bwana asifiwe. You should know what to do next. Eh? Utampeleka? Wazee wameshawahi siti zao huko tayari. Wale wazee wa zamani wale. Wazee walishawahi siti zao pale. Unampeleka? Utamtoa Kahuruda hapo. Ninachotaka kusema ni kwamba wazee wa kanisa tulielewe hilo kwamba ikitokea ni kazi yetu kuhakikisha huyu kiongozi. Okay, tuseme kuanzia mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Okay, kwa sababu inaweza ikatokea kwamba okay, kuna event fulani inafanyika hapa, kijana fulani anayefahamiana na askofu mkuu anazindua kanda yake, na askofu mkuu akanipigia simu, Pastor Deus, nitakuja kwenye ibada ya uzinduzi yule. Yule ni kijana wangu, mwanangu yule. Sawa. Anakuja. Na siku ile tulienda pale kwa nani, kwa mtendaji pale. Sasa makanisa hao viongozi wa serikali wanapenda sana kuwa karibu sana na makanisa na viongozi wa kanisa. Sawa. Sasa wakasikia kwamba mkuu wa dini fulani anakuja hapa. Wakapiga simu kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya, kuna kiongozi wa ile kanisa lile kubwa lile anakuja pale kwenye eneo langu.
Kama ni hivyo nakuja mwenyewe. Kama hivyo nakuja mwenyewe. Kwa sababu wanasiasa wana take advantage to be close to the viongozi wakuu wa makanisa. That's an opportunity. Haya. Huyo mtendaji
Analetea taarifa, mkuu wa wilaya anakuja kwenye ile tukio. Si lazima mtaarifu kwamba tutakuwa na tukio fulani. Haya, mkuu wa wilaya anakuja. Haya, pale tumeweka tu wako maashas, mabinti wadogo wadogo tu pale wako pale. Wala
hajui. Napiga nobody cares. Karibuni, karibuni. Tena vinafanya hivyo tu. Karibuni, wala hawapokelewi. Karibuni. Mtakaa kule nyuma au? Sasa wale viongozi wanaweza kujisikia vibaya kwamba hata hatuwajui. Sasa tunahitaji ushers waweze kuwa na macho ya kuona na uelewa wa juu, na kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba ushers ni muhimu wawajue watu wengi. Kama ni mgeni mgeni, msimweke ushers mlangoni. Asikae mlangoni, kwa sababu tunaweza
tukawa embarrassed, kwa sababu
hata mhendo mgeni ambaye alihitaji special attention akatokea pale na huyo usher mgeni yuko mahali pale.
Bwana asifiwe.
Jinsi mtu anapata picha ya kanisa kulingana na jinsi ambavyo amepokelewa. The best welcome, huyo mtu nadhani hapa ni mahali ambapo naweza kwenda tena hapo. Naona kuna joto, wawashie feni. Kwa hiyo wazee wa kanisa wawe karibu na ushers ili kuhakikisha ushers wanafanya kazi yao vizuri. Na ni muhimu awepo mtu mkubwa pale karibu na lift. Kwa wale ambao mmechelewa, tumesema kuna wageni wengine maalum, tukiwa na taarifa tunabidi tuwapokee kutoka chini kwenye parking, na kama tuna taarifa ni kiongozi mkubwa anakuja, tunaandaa na parking yake kabisa, na kunakuwa na mtu pale chini ambaye atahakikisha kwamba mgeni yule anapaki pale, alafu anamwescort,
anakuja naye kwenye lift,
anapanda naye hapa. Lakini kama hatuna taarifa wageni wengine, welcome ya hapa iwe advanced, tuboreshe zaidi. Sasa hivi tunafanya kiwango cha chini sana. Tunahitaji kuboresha itifaki ya ushering ili mtu akija aweze kurudi mara nyingine. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao mlichelewa, nilitoa mfano wa kanisa ambalo nilihudhuria kule Marekani
wakati fulani.
Sasa
nilikuwa na mimi ndio
nilikuwa nimesha mwanzoni nilikuwa nikichukuliwa na gari naenda kanisani. Sasa nilikuwa nashushwa, alafu jamaa anaenda anapaki. Lakini sasa siku hiyo nikawa nimeenda na mgeni ambaye ametoka state nyingine, he was also a pastor, akaja akanichukua. Sasa tulipofika kwenye parking lot, wale watu walikuwa wanasimamia parking, wale watu wanaofanya nini? Wanaofanya nini? Sio walinzi, watu washirika, watu wazima wanaokaa parking, kusimamia parking, ambao sio walinzi na wala sio vijana, ni watu wazima.
Waliponiona wakanipeleka kwenye special parking ya pastors. Pastors park this, follow me. This where pastors park, ambayo ni mahali ambapo it was more exactive. Hiyo inaonyesha kwamba yani kama yule mchungaji nilienda naye akitembea maeneo yale, kama ni kanisa la kwenda ni hapo. Jinsi alivyopokelewa, maana kutoka pale tukashuka tukapokelewa tukapelekwa mpaka ndani, and a special seat was prepared already.
Bwana asifiwe. Tunahitaji kuwa na reserve
seat in case of special visitor ambazo zinaweza kutusaidia kuweka heshima in case of special guests wanakuja. Bwana asifiwe sana. Hivi ndivyo nawatupia wazee wa kanisa. It's up to you now to handle kuyapika hayo ili tuweze kuboresha. Okay. Kama hakuna swali, naomba tuende sehemu ya 5 sasa. Protocol madhabahuni. Itifaki madhabahuni. Haya. Mama mwangalizi ananisaisha. Itifaki madhabahuni. Okay. Namba 1, sound crew. Sound crew. Huyu Jona unatakiwa uzae mtoto. Umekuwa peke yako muda mrefu sana, mpaka sasa unatakiwa na mtu ambaye umeraise, ambaye atatembea katika nyayo zako. Inawezekana labda unajiona kwamba kazi yako ni ndogo sana, lakini kazi yako ni ya muhimu sana sana sana. Mtu wa sound una muhimu sana hapa madhabahuni, kwenye mambo yanayoendelea hapa. Kwenye lile kanisa nilikuwa naeleza, of course it's a big church, lakini ukiwa na maono makubwa pia inaweza ikatusaidia hata tukiwa wadogo. Kushoto na kulia kwa kanisa kuna vijana wawili very presentable executive, wako kwenye suti kushoto na kulia, au wanawasiliana na huyu anayekaa pale. Sawa. Aha. Sasa hawa wawili wana microphones, wanajua nani anapanda pale juu baada ya nani, na wakishakaribia, kwa mfano senior pastor yuko pale na guest speaker yuko pale, ana speaker ya senior pastor amempa, kwa sababu yeye ni senior pastor, anajua jinsi ya kuwasha, kwa hiyo ile wanaelewana. Lakini akija kwa mgeni pale, atamkabidhi microphone, atamwambia this is your microphone, this is how to switch on and off. Now it is off. Utakapoenda pale juu utabonyeza hapa. Kwa hiyo wakati yule anaenda pale juu, hapo hapo anampa signal yule kule, namba 5 on. Bwana asifiwe. Anawasha. Kwa hiyo vile vile control ya microphone ya worship leader. Worship leader microphone yake, in case inasumbua, hawa vijana wanakupa hiyo signal kwamba hey, microphone namba 2 sound up au sound down, keyboard down. Kuna wazee wanakujaga hapa kufungua ibada.
Sasa praise and worship, msikilize. Sasa worship leader yuko hapa amefunga na macho. Ni wewe tu Bwana. Ni wewe, ni wewe. Mzee wa kanisa amekuja amesimama hapa. Hana habari. Mzee wa kanisa anasubiri apewe microphone, worship leader yeye anaendelea tu. Macho amefunga.
Siko rohoni.
Eh? Iko rohoni ndio. Eh? Lakini mzee wa kanisa ni kiongozi wa juu. The moment anapanda, huyu hapa anatakiwa surrender the microphone kwa huyo. Eh? Kwa hiyo worship leaders, msifunge macho. Eh? Msifunge macho. Tunajua mnakuaga rohoni, lakini hapa mnaongoza ibada. Ukifunga macho sasa wewe hutatuona sisi tuko wapi? Eh? Unaweza ukatuacha mtoni halafu tukaje? Eh? Lakini ufungue macho ili ujue wewe unayetuongoza tuko wapi, tunakufuata au tuache. Kwa hiyo mzee wa kanisa akishapanda hapa kwa ajili ya kuja kufungua ibada, kama ana microphone yake, nisikilize sound controller, kama amekuja na microphone yake, kama alikuwa na yako, ana ya kwake, labda ulimpa kwamba hii mzee, hii microphone yako, kama labda iko hapa au kama anasubiri ya huyu worship leader, atakapofungua macho na atakapokuwa amemkabidhi, unapunguza vyombo sauti ili anayoongea yasikike sasa kwa watu, ha? Kwa sababu akianza kuongea mzee wa kanisa, aidha anaongoza kwa maombi, kama ataashiria tuendelee huo wimbo, basi kila kitu kinaendelea, lakini atakapoashiria kwamba okay, nataka kuomba, so tunahitaji kusikia anachotuombea, anaomba nini, ili tuweze kufika mahali tuitike amina. Ha? Kwa hiyo mzee wa kanisa anapokuja kwa ajili ya kufungua ibada, mtu wa sound na lazima controller pale lazima umnote kwamba mzee wa kanisa anashuka. Kwa hiyo sauti 1, 2, 3 zinatakiwa ziwe chini na ya yeye anayeongea iwe juu, ili iweze aweze kusikikika maombi anayotuombea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, worship leader. Worship leader, wewe unaongoza, unapoongoza wewe ndio unaongoza kanisa wakati huo. You are leading the service. Na moja ya okay, once a while unaweza ukafunga macho, lakini tunashauri kwamba usifunge macho kwa sababu wewe unaweza ukapitiliza rohoni na kwa sisi bado hatujaingia ndani. Wewe ukaingia ndani patakatifu patakatifu, wewe ukatuacha huku nje tunatangatanga. Open the eyes ili uone tuko wapi, wewe unayetuongoza. Wewe unatuongoza tuko wapi? Twende pamoja. Na tukienda ukiwa umefungua macho unaona tulipofika pengine hatupokei sawa sawa, basi unarudia ili tuweze kwenda pamoja. Okay, elders, pastor. Okay, nimeshaongea juu ya mzee wa kanisa. Okay, kwa kanisa letu mzee wa kanisa, okay, tunachofanya Itifaki yetu kwamba mzee wa kanisa anatangaza matangazo, akimaliza kutangaza matangazo, naongoza sadaka, then narudi kukaa. Kuna kipengele ambacho sehemu zingine wanafanya ambacho mimi niliomba wazee wa kanisa wakiache, cha kumtambulisha mchungaji na kumpa sifa nyingi nyingi. Niliomba wazee wa kanisa hicho mkiache. Mimi nikishamaliza tu mimi nitakuja mwenyewe, sababu kilikuwa kinanipa shida fulani. Kwa hiyo unaweza ukatambulishwa yani mpaka ukashindwa kuhubiri, zikatajwa sifa nyingi nyingi pale, this is a great man of God, yeah, yes, yeah. Lakini wazee wa kanisa protokali, kila siku sisi ni viongozi na kila siku tuko zamu. Sihitaji kila siku kwamba nikishaitishwa altar call lazima ujue kwamba hapa kuna kazi ya kwenda kumsaidia mchungaji kuombea hao watu ambao wamekwenda mbele. Bwana asifiwe. Sio lazima tena wazee wa kanisa, viongozi, naomba mje mbele. Hapana, wewe uko zamu, uko kazini, wewe ni kiongozi. Just after the pastor you are unamsaidia. Kwa hiyo kuna watu hapo mbele pale wanakuja kuombea, kwa hiyo lazima kusimama kuwa karibu pale, na mtu anaweza akaanguka pale, eh? Anahitaji kusaidia. Wengine wanahitaji ile hand of touch. Sijui kama siku hizi inaruhusiwa. Tuweze kuwekea kwenye mabega mikono. Dr. Robert. Anamsikiza dokta hapo.
No, nadhani mabegani
Eh?
tuna sanitize tunapoingia,
Yes, we sanitize everybody.
lakini yani muhimu ni kwamba yani usisogeze sana mikono yako kwenye hizi nani
Usi?
kwenye mgongo ni sawa huku.
So naomba urudie hiyo ili ipate iwe faida kwa wengine watakaosikiza kwenye recording. Is it on? Umeiwasha kweli? Ai.
Nilikuwa nasema kwamba yote yanaenda kwenye jinsi maradhi yanavyoambukiza. So yani sehemu ambayo iko karibu na face ndio sehemu ya kuavoid, lakini kuweka mikono mgongoni na sehemu zingine inawezekana, except labda kama mikono, unajua ukishika mwenzio mikononi anaweza naye kajisahau kaweka mdomoni au puani.
Uso.
So ni vizuri, nadhani mgongoni ni sawa.
Ngodi sawa. Okay, tumejaribu kuweka mambo sawa. Amen. Unaona faida ya kuwa na msaidizi? Ukiwa na msaidizi atahakikisha anapopeleka microphone ahakikishe iko on au off. Okay. Kwa hiyo panapotokea altar call, wazee wa kanisa automatically tusisubiri mpaka tuitwe, ni kwamba hili ndio maana weekend wazee wa kanisa ni kujiweka wakfu, ni kujiandaa kwa ajili ya huduma kesho yake. Sawa. It is spiritual preparation, kujiandaa kesho. Tuna our greatest celebration is Sunday. Na kanisa, yani greatest event ni Jumapili ambapo huduma kuu inafanyika na mtu atapambana pambana huko na huko, atakosa kuja katikati ya wiki kama hivi, but on Sunday everybody is there na marafiki zao na nini, everybody is there. Kwa hiyo sisi viongozi ni siku ya kazi, kwa hiyo lazima tujiandae kiroho ili tuwe tayari kwa ajili ya huduma. Sema mchungaji anatuita kuomba, jana nimelala late wala sijaomba leo, Mungu anisamehe tu leo.
Jiandae, kila Jumapili ni siku yako ya kusimamia ibada. Achana na wale ambao tunawapanga kwa ajili ya kufanya matangazo, lakini huduma ya kiroho na supervision, yani mzee wa kanisa ukifika hapa, check everything from there to here, is everything okay? Who is ushering? Anaweza kahandle kama kuna changamoto yetu, mgeni, mtu fulani wa heshima, mgeni ameingia. Ni our ushers ni wadhaifu. Do they know the people? Kama ukiona kwamba hakuna kiongozi wa karibu, basi unakaa jirani pale ili kuhakikisha kwamba things are okay. Bwana asifiwe. Kwa sababu Jumapili ni siku kubwa sana kwetu, ni ya muhimu sana. Tukiwekea maandalizi mazuri na kuhudumia vizuri, itifaki ikakaa vizuri, ni kwamba watu wataondoka wana mguso wa tofauti kila eneo. Bwana asifiwe. Na ningeomba zitengenezwe kadi za rangi fulani. Nani anapenda rangi fulani? Nani anapenda rangi fulani? Choose the namba, mtu wa kwanza ambaye anapenda rangi fulani ishinde, rangi itakayoshinda. Rangi gani? Ha? How many say green? Kijani. Okay. Sasa tutengeneze kadi za kijani ambazo zitaandikwa BCC visitors, wapewe, wakisimama wale wageni wanapewa. Kwa hiyo tutakaposema kwamba wageni nendeni sehemu fulani, kwa hiyo tunasema tu wale wenye kadi go there. Bwana asifiwe. Street wanaenda pale. Kwa hiyo na viongozi wakiwaona wale, whether zitakuwa za kuvaa watazishika mkononi, it's fine. Lakini itakuwa identity nzuri, yani wakifika tu baada tu ya ibada, wale walio zile kadi, kuna meza yao pale, wanaenda pale kwenye ile meza, then after wakifika pale atamkuta msimamizi wa meza, baadaye atazichukua zile zinarudi ofisini. And zitengenezwe vizuri, lakini zitengenezwe vizuri. Mzee kiongozi, by Sunday ziwe tayari. Ha? Zile sio kadi. Wewe fanyie kazi. Yeah, set.
Kwa kuwa hizo kadi zitatengenezwa na zitakuwa zinarudishwa, zinakusanywa, basi badala ya kadi kama kadi iwe ni profile, iwe kadi ambayo inakuwa na profile ya kanisa, ili kusudi mgeni anapopewa anaweza aka take time kuiangalia, kusoma, kujua ni vitu gani, then baada ya kuitwa kwamba aende pale, anaweza akairudisha ikagawiwa tena kwa mtu mwingine kwa wiki ijayo.
Iwe okay.
Kwa sababu najaribu kufikiria kadi kama kadi itakuwa ina vitu gani, contents yake itakuwa.
Nimependa hiyo idea yako na nadhani unaweza tumpe kazi atengeneze hizo content, hayo maneno addition.
Inategemea dhumuni ya hiyo kadi mchungaji ulivyokueleza, ulikuwa na madhumuni yapi. Kama ilikuwa kama utambulisho, urahisi wa sisi kutambua mgeni yuko wapi ili tumwelekeze, then hiyo kadi nadhani haitakiwi kuwa sana na nani na maelezo, labda apewe karatasi nyingine ambayo anaweza akasoma akiwa amevaa hiyo kadi. Kama kadi ilikuwa yeye ajue kuhusu kanisa, ambao maana yake atabeba mkononi, basi itengenezwe kama anavyosema yeye. Lakini nilivyokuelewa mwanzoni, nadhani ulitaka ni rahisi, iwe rahisi huyo mtu kutambulika na kupelekwa kule nyuma. Kumbuka wageni wengine hawapendi, wakishatambulishwa wengine wanakimbia. So yani akiwa amevalishwa kitu ni rahisi sana yeye kuwa na kwamba abaki arudishe hivi vitu. Lakini ukimpa tu kadi anaiweka mfukoni, anaondoka na wewe anakwenda.
Hebu rudia hapo, rudia hapo, rudia hapo. Sijakupata vizuri.
Nasemaje, kuna wageni ambao wanaweza kuwatembelea lakini hawapendi sana
Kwenda kule nyuma.
So yeye mradi ameshajulikana na nini, amefika, anataka awahi haraka aondoke. So mtu kama huyo ukimvalisha kama kadi ya kama visitors card, unamweka shingoni, ni rahisi yeye Feel, arudishe hiyo kadi.
Kubaki.
Sasa anapokuwa anarudisha, basi mnamkamata. Lakini kama kuna information ya kumpa, bora umpe hiyo, umvalishe hiyo kadi, then umpe na information nyingine ya kusoma wakati.
Okay. Maanake kama ni information itengeneze kitu kingine ambacho anaweza kaondoka nacho. Anaweza kaondoka nacho ambacho kina mambo kuhusiana na kanisa. Okay. Sasa Dakagoro, hebu amalizia hapo. Okay.
Napata kigugumizi na kadi alafu aivae. Hata hivyo bigger things kama kanga.
Say again?
Na nasema mnapata kigugumizi na kadi aivae, amekula suti yake nzuri alafu anakuja na kadi yetu aivae all through the service. Na in any case kama hataki hataki, hata iweka mfukoni. Na mbona watu walikuwa wanaondoka na kanga kule kwingine? Kanga nzima hivi unamwombea, mnamfunika, akiondoka pale anaondoka nayo. Umuhimu uko wa kuidentify watu. Sasa mimi nataka tucombine haya mawazo kwamba tutengeneze something nice ambayo inaweza kuwa kwenye format fulani, kwa mfano mpaka mchungaji vitu fulani, lakini ile tumpe uhuru wa kwenda nayo, kwamba ikiwa na profile ya kanisa yale nani the vision, mission na nini, sawa, na kama location au contact information, au uhuru wa kwenda nayo. Yani kwamba ibada ikiisha, wapo watu will get them, wapo watu will not get them. I've got churches that don't want to be identified. Umeenda kule, utaka kwenda kwenye msosi wao. Nini kesi ulikuwa na wao ibada ya kwanza uende instead uweze kwenda sehemu nyingine. Sasa mbona kuna chai huko na mimi I'm off.
Okay. Labda niseme hivi. Kwa swala la mtu kuona aibu kwenye makampuni, you are always given these things and you don't bother. Unaingia visitors, unapanda nalo huko kwenye conference, you have those cards. Why not in the church? Yeah? Why not in the church? Tunavaa hivyo vitu, tunavaa kila sehemu kule tukienda. Yeah? Kwenye ofisi visitors, ili uingie hiyo ofisi lazima uvalishwe ile, alafu ndio na
Mchungaji, mimi nahisi kwamba ninavyofikiria kuna utofauti mkubwa sana unapoingia kwenye ofisi nyingine na kanisani. Kwanza, makanisa katika historia ni nyumba ya watu wote, ya kanisa lote la ulimwengu. Kwa hiyo pale, japokuwa wewe unaenda kwa mara ya kwanza, lakini pale ni kwenu, ni nyumbani kwenu, wewe sio mgeni. Na zile kadi kwenye maofisi haya huwa ni issue za security, lakini watu wote wanaita visibility, wamjue yule ni mgeni. Kwamba ukiwa nayo hivi unapita kwenye korido, watu wanajua huyu mgeni, huyu mgeni. Lakini sometimes kanisani si vizuri sana kumfanya mtu, sijui niseme nini.
Sema, sema, sema.
Mimi naona kwamba kuna tofauti kabisa kwamba mtu anapokuwa kanisani ajisikie yuko huru, aabudu kwa uhuru na asijione kabisa kwamba ni mgeni, yuko nyumbani kwa baba yake.
Sema. Labda sawa.
Provided kama ni issue za security zinaweza zikafanywa kwenye geti wakati anaingia, lakini anapokuwa hapa kwenye ukumbi awajibike kama mtu yuko huru nyumbani mwa baba yake. Ninaona tofauti kidogo.
Labda niwape concern yangu. Concern yangu. Mara nyingi wageni wanasauliwa. Tunafunga ibada, walisimamishwa wakakaa. Baada ya ibada nobody cares. Nobody cares.
Mpaka wakati mwingine mimi naendaga kule na naanza kukamata watu kwa sababu fulani huyu ni mgeni, nenda naye kule, huyu ni mgeni, nenda naye kule. That's my concern. Ukinijibu hilo swali, how you can handle well first time visitors, ukaondoa hicho not yani kila ibada, yani kwamba wale wageni baada ya ibada pawe na smooth move. Ninachotafuta mimi ni smooth move, kwamba wageni well identified. Ndio maana hilo wazo likaja kwamba wakiwa wameshika kadi fulani itakuwa rahisi. Wale wenye kadi fulani nendeni kwa fulani, huyu hapa mfuateni, sawa. Au kadi yenyewe inaweza ikaandikwa kwamba after the service nenda sehemu fulani. Hiyo nimeona mara nyingi sana, kumekuwa na a lot of connect, yani wageni wanakosa touch. Na kwa mimi kama mchungaji, first time visitors, those are the people I'm looking for. The best touch with them is my member.
Na kweli ulivyoongea mchungaji ni kweli. Ni kweli. Sasa nilichokuwa na suggest ni kwamba labda nilikuwa nataka niongee hiyo point baadaye kuhusu utaratibu au kupanga au something like that. Unajua ni vizuri watu wakajua utaratibu, lakini nilikuwa nafikiria labda awepo mtu kati yetu elders kwa zamu kadhaa, kama unavyopanga zamu za
Matangazo.
mtu anayefanya matangazo mengine, awepo labda mmoja wetu kwa zamu ambaye atakuwa anafanya hiyo kazi ya kujaribu kuangalia nani mgeni, labda amenotice, kwa sababu kama ni really it's his responsibility pale, yani akitoka pale, sababu I've seen a moment kwamba una leo unaweza kumuita fulani fanya hivi, fulani fanya hivi, inakuwa kama labda umemshtua, labda yeye alikuwa na kikao baadaye labda
Mara nyingi unakuta mtu anakamatwa hapo hapo na mzee anayefunga mbele. Amemkumbusha mtu HC, wageni huja nani?
so labda ijulikane in advance.
Shemasi fulani, kasimamia wageni.
Naongea na Kiingereza. I think as we receive the first comers, even before the offerings, other church that receive the first visitors at the end of the service, but it's not the issue. I think that before the Shemas, the elder on duty, close the services, he can ask those who have come for the first time to stand up. Before we say the final amen, they are already directed maybe to the guest.
Before we say the amen.
Before we say the amen, we ask them to stand up and the Shemas direct them straight to the place that is already prepared. They sit. I think we will not lose many of them. Of course, they might, me, I support the idea of the card. It's something that gives some kind of honor. Maybe he doesn't want to, if he wants to wear, it's fine. He doesn't want to wear, it depends on him. But at least it gives some kind of honor to that person. But just before we say the final amen, we can ask them to stand up while everyone is seated, and the Shemas direct them to the seat of honor. They sit comfortably, and the elder on duty say the final amen.
Could that make sense? Okay, let's try that one.
Mchungaji, shida ni sisi, we have an inherent problem. Sisi tuna tatizo kama institution kwamba hata tukiwapa kadi bila putting our house in order wataondoka nazo tu. Kwa hiyo hoja ya the school of thought ya kuwepo mtu designated, me I would even say what preferably mzee wa kanisa mmoja na shemasi mmoja, akiwa designated beforehand Bwana, mimi leo sintokuja, niko zamu, naomba unishikie hapa mara moja, au leo nina kikao na wahi mapema. So because hata kama uwape kadi, uwape maua, usiwape, ufanye nini, if we are not organized sisi wataondoka navyo tu. Forget about those ambao anakuwa ana sababu zake za kutokutaka kuna. Sisi we should put our house in order, mchungaji. Na kule nyuma tuliongeleaga second wanaokuja mara kwanza kwa kaja tena.
Okay, set the pace, set the pace.
But that's
Set the pace as a mzee kiongozi.
by giving out the
Yani, start this coming Sunday, be on the front line to set the pace.
not a problem.
Yeah. Suggestions zilizotolewa zifanyiwe kazi. Yeah, let's try. Let's try. Tukikalia vizuri sisi wazee tuone nini kinaweza kufanyika. Okay, the idea mchungaji pale kwamba wakisimama tu ile nani wanaenda moja kwa moja kule. Let's see. After setting the pace, then you come with the roster. The roster do work sometimes, sometimes it don't.
Inahitaji follow up sasa.
Okay, and answered. Mnisaidie, hii taa inanichanganya na jua.
Kweli.
Kumbe saa zimeenda. Niko naona kama mbona mwanga hauishi, mbona jua halizami?
Asante mchungaji. So far ninashukuru tulipofikia, lakini pia nilikuwa nasema alivyozungumza mzee David Kagoro, nafikiri ni kweli kabisa kwamba kadi sio kitu kitakachofanya mgeni kwenda kule, isipokuwa ni watu wetu sisi hapa kanisani ndio wenye hiyo kuweza kuchukua watu hata bila kadi, kama ile organization kama alivyosema mchungaji kwamba watu wanainuliwa wanasindikizwa pale na wanakaa, ingeweza ikafanyika tu vizuri. Kwa hiyo wakati tuna conclude sasa hapa, nikawa nasema kwamba ni vema pia kama alivyozungumza Kagoro kuboresha kwamba kuwepo tu na hiyo profile. Kwa mfano Upanga, nakumbuka huko nyuma walikuwa wanatoa ile nini kama church bulletin kwa kila mshirika, lakini kama ingekuwepo ni profile kwa wageni, at least wenyewe hata kama ataondoka nayo ataiona, anaweza hata akaisoma huko aliko na kujua ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo mimi bado naona hilo wazo la kwamba kama ikiwepo in form of card, itakuwa ni profile na vitu vingine kidogo, yeah, kama brochure, lakini tunawapa hao wageni kwamba wataondoka nayo, na hata tukisema wageni wote ambao wamepata kadi yetu au brochure yetu, naomba wasimame waelekee huko, sawa.
Brochure.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kusisitiza hapo.
Yeah. Kuongezea hapo.
Lakini la pili, tuna watu ambao wako kwenye idara ya wageni. Nilitaka so far kuna watu wanaofanya kazi vizuri sana. Nimeona kama Stella amekuwa committed na anafanya kazi hiyo vizuri vizuri sana. Kila Jumapili kwa na wageni na anahakikisha kwamba wanakula chakula. Labda pale tu connection ni kwamba kwa sababu mara nyingi anakuwa busy kwamba wamekula wamekaa na nini, wale wageni watu wa kuongea nao kwamba wameongea wamewafahamu ni watu gani. Yeye sasa hiyo nafasi anakuwa haipati sana. Nafikiri hicho ndio kitu pia cha kukifanyia kazi zaidi.
Okay. Yeah, labda niseme okay, ngoja malizie mama mchungaji hapa alafu then nitafanya conclusion.
Mimi nataka kuongea tu kupokea wageni ya first service. First service kama wageni wanakujaka lakini wanatoka tu bila attention yoyote. Kama tunaweza tena kuangalia first service vizuri.
Unataka tuwape chai eh?
Hata sio chai, lakini tunaongea na wao vizuri, wakaribishe vizuri na neno la welcome Sio mbaya.
Hello?
Okay,
Asante sana. Nadhani wazo la Elder Anset ni vizuri tufanyie kazi kwa kutengeneza brochure. Ya maelezo muhimu, sijui nani anaweza akajitolea kufuatilia hilo. Kwanza kutengeneza ile set maneno gani yawepo, maneno ya kuwepo kwenye hilo brochure, halafu tutengeneze vizuri ambapo tunakuwa tunawapa tu wageni. Niliendeka kanisa la Matthew Ashimolowo. You know, unamfahamu Matthew Ashimolowo?
Yeah, KICC.
KICC, yeah. I worshiped to that church. It's a big church. Nadhani linaongoza Ulaya yote, washirika kama 8,000. Sasa wageni unapewa envelope. Envelope ina magazine about the church, ina CD. Kwa hiyo ukiondoka na ile bahasha, yani kila kitu kile. Kwa hiyo hatuwezi kuanzia huko, lakini tunaweza kutengeneza kibrochure. Not exact, kwa sababu wageni tunao kwa Jumapili kama tuseme around 10, around 10, tutengeneze sasa. Okay, naomba nisaidie yule yeah, you, Robert, talk to Conqueror. That boy is very creative. He can do it for us. Yeah, talk to him aweze ku yeah, atatafuta, he will get some from you. He will get, akitaka kuja huku ofisini atakuja. I can give him the assignment kwamba nataka tusaidie kudesign nani brochure ya kanisa, alafu tukishapata hilo nani, then tutatengeneza kadhaa ambazo tutazitumia maybe for some few years zikiwa na mambo yote ya msingi. Yeah.
Just kujazia hapo, je, kuna utaratibu wa samani, je, kuna utaratibu wa kanisa kuwapigia simu au kuwatumia message wageni?
Okay. Supposed to be, but I'm not sure whether that has been working. Huh? I'm not sure. I'm not sure. I'm not sure. Maria Ngote hapana. I'm not sure.
Ingependeza at least in the middle of the week.
Sawa kabisa. Okay. Inabidi na hiyo tuifanyie kazi iwe effective vizuri. Andika hiyo Rusi, utanikumbusha. Hiyo ni inapaswa kufanywa na ofisini. Okay, tunamaliza. Yeyote mwenye swali lolote, almost all is done except if you have a question. Karibu Lucas.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa naona kwamba katika hayo yote ambayo yamezungumzwa, utaratibu mzuri hapa ulikuwa wa mashemasi kukalishwa chini na kuweza kuelekezwa waweze kufahamu kazi yao ni nini ndani ya kanisa. Kwa sababu kwa asilimia kubwa mimi nimekuja kuona hapa kanisani mashemasi wengi nafasi zao hawazijui. Ndio maana kuna wakati mwingine unakuta wanakuja kanisani wanafika tu wanakaa kwenye viti vingine. Kwa unakuta anayekuwepo ni mmoja tu ama wawili. Na wakati mwingine unakuta wainjilisti tena wanavamia ile kazi wakati wao hicho kitu hakimo ndani yao. Kwa sababu shemasi lazima awe ni mtu ambaye anakuelekeza, inakuja. Kwa sababu mimi mwenyewe nakumbuka kuna siku moja niliwahi kujipa kazi. Nilisimama pale chini. Nilipokuwa pale chini nilikuwa namkaribisha kila mtu ambaye anaingia kanisani. Nikimwona tu karibu sana kanisani. Namuelekeza mpaka kwenye lifti, Na wale wanafunzi wa vyuo walijisikia vizuri sana, yani walijisikia vizuri sana, wakasema wow, tumependa sana namna ulivyotukaribisha kanisani, tumejisikia vizuri. Kwa kama mashemasi hao wangeelekezwa namna gani ya kuifanya kazi yao, mimi nadhani itakaa vizuri zaidi kuliko akae tu mmoja pale mlangoni, kwa sababu kama angekuwepo mmoja pale kwenye meza, mwingine hapa kwenye lifti, mwingine chini, ingekaa vizuri sana.
Okay.
Amen.
Mpe nani answer chukue.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa sababu ya muda nitakwenda haraka. Nina kitu ambacho nilikuwa nakiomba katika protocol wakati wa praise. Pengine ni mawazo yangu, pengine tuna umri sio wa kizee, lakini mambo yetu pengine ni ya kizee. Mimi nina huwa wakati mwingine napata shida wakati wa praise, kunapokuwa praise inafanyika alafu maelekezo yanakuwa ni mengi sana. Hebu simama, hebu simama, fanya hivi. Au mtu wa praise anaanza sasa kuhubiri, anaanza hapo sasa wakati mwingine anawaondoa watu kabisa na wavuruga. Wakati unapokuwa kwenye praise, wakati mwingine mtu roho atakavyomuijia ndivyo hivyo. Mwingine anaweza akakaa akalia tu, mwingine akawa wakati wa praise akaingiwa kwa jinsi nyingine. Sasa yanapokuwa maelekezo mengi, attention kwenye kusifu na kuabudu inakuwa haipo, inavurugwa na yule sasa kiongozi.
Mechanical.
Hata wakati mwingine wa dancing inapofanyika, wakati mwingine nafikiri inahitaji hekima kidogo. Humu kuna wazee, kuna watoto, wengine wa mili mizito kidogo. Tufanye hivi, dancing yenyewe watu hawawezi. Samahani, nilikuwa ni naomba kuwe na kidogo, kwa sababu kama ulivyosema, ukweli ibada ni protocol. Tena ningependa kurejea mafundisho ya Magembe kwamba inapokuwa question ya ibada ya Yesu sio kitu tu cha kujifanyia vyovyote tu vile. Typically ni kitu cha protocol. Kwa hiyo tunapomwendea Mungu wetu lazima kuwe na unyenyekevu na nidhamu na vitu kama vile. Kwa hiyo nafikiri labda kwa kifupi nilichokuwa naomba kidogo kuwe na hata wakati kiongozi anapo lead, yeye ana nyimbo ambazo anataka kuwapelekesha na ameshaziandaa. Katika ule uimbaji ule ule, wengine watacheza, mwingine badala ya kucheza ataamua kulia, eh? Mwingine badala ya kufanya hivi kwa jinsi ambavyo ataguswa. Kwa hiyo ule kuna michezo labda ya sebele, sasa tucheze ni sawa, lakini pia tuangalie sana jinsi ya kutokuwahamisha watu kwenye kufocus, yani kuwa kupelekwa na roho. Sasa ndio nilichokuwa nasema.
Amen. Eh? Haisikia hiyo? Okay.
Hiyo sio kuongezea. Nashukuru. Mimi nilikuwa na umeongelea kuhusu protokali madhabahuni na ile coordination. Nitaka tu ni share nani kwamba kwa mfano ikitokea kwamba ibada ipo Jumapili, wahusika wakuu wakawa wanajua kinachofanyika, like how to do. Sababu sio kila ibada inakuwa vile vile. Sometimes kuna wageni, sometimes kuna nini event mpya. Ikiwa wale key players wanajua hiyo kinachofanyika kesho, of course something can change, lakini kuna ile structure ambayo itafanyika hivi na hivi na hivi kesho, wale stakeholders wakuu wakijua, maana yake wanategemea hicho kesho. Hata ikibadilika kitu kidogo, it's not a big deal. Lakini kingine ni kwamba inabidi kuwe na closed loop communication. Yaani closed loop maana yake kama ulivyokuwa unamuelekeza mwana sound akitaka kutoa ishara, kwa mfano mzee wa kanisa anaenda mbele, of course inabidi awe macho, lakini pia ni vizuri mzee wa kanisa naye akampa kidogo sign fulani kwamba bwana, Sababu anaweza kafika mzee wa kanisa kule, lakini akaona bora aendelee tu kuworship kule mbele, wimbo uendelee, alafu baadaye labda ndo achukue mic. So ni vizuri wa huyu akampa signal huyu, kukawa na closed loop kwamba huko unapotoa message kwa ishara inabidi upate reply ya aina fulani kwa huyo mtu uliyempa ishara. Hata huyu pia anapojaribu kuzungumza na mtu wa piano kule, ni vizuri akamwambia bwana, hii naenda hivi naenda hivi, lakini yeye ahakikishe kwamba mwenzie naye kampa feedback kwamba hivi. In such a way kunakuwa na zile closed loop kuliko wewe unafanya hiko nafikiri mwenzie ataelewa, kwa sababu huyu naye anapiga zingine. So ni vizuri ujue, je, ameielewa ni hiyo 3 1 au ya, yani ile closed loop. Hakikisha mwenzio ukimpa message ameonyesha kwamba ameielewa.
Ameelewa. Okay, asante sana. Okay, Bwana asifiwe. Nani John, nilikuwa naomba mshirikiane na musician, sio wote kila siku wanakuwa na, nadhani musician wanaweza akawa na kusaidia kabla hujapata msaidizi wa kudumu, yeah, ambaye kama mtu haplay keyboard, hapigi chombo, kwa sababu musician ndio anajua at least mambo ya sound kidogo, anakaa hapo karibu na wewe. Kwa hiyo unaweza ukamwomba akusaidie kitu fulani, nisaidie kupeleka hii microphone pale, nisaidie kumwambia yule moja mbili tatu, na itasaidia yeah. Lakini ni kwamba kazi yako sasa hivi tunachotaka ili tufikie kwenye performance tunayohitaji, huwezi kufanya peke yako, unahitaji assistance ya watu. Sasa watu wa kwanza ni wale ambao musician ambao wanakuwa hawako duty, ukae nao pale kwa ajili ya kuwatuma some responsibilities. Yeah. Tunataka twende to another level. Okay, protokali ya watu wa kamera kama nilivyowaambia, msipige yani picha baada ya kazi mwende mkaangalie ili muone upungufu mrekebishe. Sawa. Nilikuwa namuuliza mmoja wenu hapa akasema huwaga haendi kuangalia. Sasa unajuaje kwamba unafanya una improve? Ha? Mimi huwaga naenda kujisikiliza, najisikiliza neno, okay, nasikika vizuri au sisikii? Nimenuna, nimesmile. Sawa. Kwa hiyo kama hiyo ambayo niliambiwa kwamba okay, niliangalia kwa mfano ya last Sunday ni kwamba sound imejitahidi, ilikuwa kidogo vizuri, lakini audience completely no audience. No audience. Inakuwa kama hivi huyu mchungaji anaongea nao wako wapi? Hekani. So fanyeni kuhakikisha kwamba pana improvement. Bwana asifiwe. Jitahidini kuhakikisha kwamba ile kazi yenu mnaiangalia, halafu muangalie nini cha kuimprove. Tafuteni hata feedback kutoka kwa watu. Mnaweza tafuteni feedback, jamani, kazi yetu mnaonaje? Get the feedback ili tuweze kuboresha. Ndivyo hivyo mnavyomtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Production yenu inapotoka vizuri ndivyo mnamtumikia Mungu, kwa sababu hii ni kitu inaenda inakaa kwenye mtandao for a long time. It keep preaching. Kwa hiyo tuboreshe hiyo sehemu pia. Na ni nani praise and worship kwenye hicho kipengele alimeongea at the onset ni kwamba okay, sometimes huwa kuna waheshimiwa wanaongea ongea wapunguzi. Yeah. Mhubiri huwa yupo, nyinyi msihubiri. Mhubiri yupo. Na zile pause za maneno maneno zisiwe nyingi, yani just go straight kwenye leading the worship. Yani nyinyi kama mnacheza chezeni, lakini pasiwe na push Congregation fulani fulani, mbona siwasikii bwana? Hebu simameni bwana, fanya hivi. Sasa inakuwa ni show sasa. Just flow. Let the Holy Spirit take them. Roho Mtakatifu awakamate, wafanye wanavyotaka. Wanaokamatwa wanakamatwa, eh? Nyinyi endeleeni katika concentrate kuongoza inavyo ambavyo kuongoza uimbaji.
Concentrate
Labda another thing, praise, mnaweza mkatusaidia kama mara nyingi mnakuwa mnajifunza nyimbo mpya, mkiwa mnarusha zile nyimbo kwamba tuna for the next 3 months tutaenda kujifunza hizi nyimbo, yeyote anayezihitaji tutakurushia, au kuna flash watu wanazisikiliza nyumbani au kwenye magari. Babio, tunaongea kuhusu wewe na wewe ulikuwa umetoka. Sasa utaenda kusikiliza mkanda wote mpaka kufika hapa nilipofikia. Kwa hiyo au mnaweza mkafanya collection ya nyimbo nyingi mnazoziimba. Msifikirie tu kwamba watu wanajua hizi nyimbo, sio wote wanajua, lakini pakiwa na flash au CD ambayo ina collection ya nyimbo karibu zote mnazoziimba, then the members wanakuwa nazo, tunakuwa tuna pick vizuri pamoja. Just think kama hiyo inaweza ikafanyika, itasaidia sana. Amen. Otherwise, kila sehemu tujitahidi kuboresha protokali, kila mmoja alinde sehemu yake vizuri. Lakini naomba mnipelekee ujumbe kwenye ushers, tunahitaji msaada zaidi. Lakini wazee wa kanisa, nyinyi mwe mstari wa mbele kuangalia huko kwenye ushers. Ha? Kuangalia huko kwenye ushers, what is happening, na kama kuna hitaji maboresho kidogo, tuwe tunafuatilia pale tunahitaji ku take action, to take action. Asante sana, naomba niliahidi tutafika maximum saa 2, we are done. Nadhani tumefanya mambo mengi ya msingi. Naomba tusimame tukapate kumshukuru Mungu, alafu nitamkaribisha Elder Kagoro aje atufungie ibada na kutuongoza kwenye sadaka ya ibada ya semina. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wema wako, kwa jinsi ambavyo umetusaidia katika hili somo la itifaki.
tumekuwa
Tumeongea mambo mengi kwa ajili ya kuboresha kazi yako, kama jinsi wewe ambavyo ulivyosema, tufanye nini tunapokaribishwa kwenye sherehe, tukae wapi? Bwana, yako mambo mengi ambayo tunahitaji kuyaboresha katika kila sehemu ya huduma ambayo umetupa. Itifaki yake tukapata kuizingatia ili tukaweze kuboresha huduma na jina lako likainuliwe zaidi na kazi yako ikawa yenye ubora na yenye kutukuka zaidi kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa watoto wako ambao wameweza kufika kwenye hii semina, na wapo wengine ambao wataenda kusikiliza mafundisho haya, maongezi haya ambayo tumeongea kama viongozi. Bwana, naomba baraka hii ikapate kuwafikia pia wenzetu ambao wataenda kusikiliza aidha katika mtandao au katika namna ambao watafikishiwa. Tunaomba baraka ya mafundisho haya ikapate kutuendea sote kwa pamoja. Zaidi sisi ni watendakazi pamoja na wewe, tunapenda tukawe watendakazi wenye faida zaidi kuliko wakati mwingine wowote uliopita. Tunaomba utupe neema ya kuboresha, na sehemu zingine tumeongea hatuna majibu ya moja kwa moja. Tunaomba utusaidie mahali ambapo panapwaya, panaregea, tukaweze kupata majibu nini kifanyike. Tunanyenyekea mbele zako tukiomba neema yako ya pekee ikapate kututangulia. Tunalibariki na kulitukuza jina lako katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.